CCM oye! Uchungu wa mwana. Mimi ndugu zangu ni wajumbe, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mungu na pia nichukue fursa hii kuwashukuru wajumbe. Ndugu zanguni, ulikuwa ni mchakato, kila mmoja alikuwa na haki yake, lakini mimi kwa dhamana mlionipa ya kuendelea kupeperusha bendera tena miaka 5 ya Chama cha Mapinduzi, niwaombe wajumbe, leo tumefanya kura zingine hazijatosha na mimi nimeongoza, lakini haitasaidia kama hamtaniunga mkono kule nje. Sasa tunatakiwa tuwe timu moja. Waheshimiwa madiwani ambaye kura zao hazikutosha, nitaendelea kupokea ushauri wao. Ningewaomba tuendelee kushikamana kwa sababu hiki chama tunatakiwa tukijenge wote kwa pamoja. Godi kama Godi atabaki peke yake, lakini lengo kubwa ni kuendelea kukijenga chama. Mimi binafsi, yale yaliyobaki, yako mambo mengi sana ambayo tumeweza kuyafanya. Japo mimi katika staili za kuongoza hii miaka 5 iliyopita, ilikuwa kila ninapolipata jambo ilikuwa na utaratibu wa kuwaita wenyeviti wa vijiji, kwa sababu ndio lilikuwa baraza langu la mawaziri. Wao walikuwa wakileta changamoto zao na mimi nilikuwa nikiendelea kuzishughulikia. Ndugu zangu, ni kero ziko nyingi. Mimi diwani peke yake siwezi. Kuna mambo yanafanywa na diwani, kuna mambo yanafanywa na mbunge, kuna mambo yanafanywa na rais, lakini kuna mambo mengine tunatakiwa tuyafanye sisi kama wananchi. Diwani anaposhika fito 5, basi na wananchi wa kawaida wamsaidie kushika fito 1. Yako mambo mengi na mazuri yamefanyika. Kwa mfano, hata hizi barabara ambazo leo zinaleta changamoto, ndugu zangu, ni maendeleo ni mchakato. Ingekuwa kwamba kama unapopata fedha ni sawa unaenda kununua gari, basi barabara hizi zote zingekuwa zimeshatekelezeka. Inayo barabara kilomita 33 ambayo inaanzia Ibondo, Buyoga, Mwabagaru, Kamanga inaenda kutokezea Msasa. Barabara hii tayari imeshapitishwa. Kwa hiyo ni wajibu wa kuendelea kuifuatilia. Ninazo kilomita 11 ambazo nimezifuatilia na zenyewe tayari nimeshapata, ambayo inatakiwa ianzie hapo. Hii barabara leo tunaoitengeneza ya lami yenyewe haiko kwenye mpango wa TARURA, hii iko kwenye mpango wa TANROADS. Lakini mpango wa TARURA kuna barabara ambayo inatakiwa itengenezwe kuanzia pale lami itakapoishia kilomita 11 ambazo zinaweza zikafika Mwambo. Hizo barabara tayari nimeshapewa. Nina barabara nyingine ambayo nilikuwa nimeshapewa ya kilomita 10.68 ya kuanzia Mlanda inakwenda mpaka Imwero pamoja na daraja lile pale. Kwa hiyo wajibu wangu sasa ni kuendelea kuzifuatilia. Lakini hizi barabara tayari nimeshapewa, lakini ninacho kipaumbele changu cha barabara zingine mpya ndani ya miaka 5. Ninatamani hivi vijiji viweze kuungana ili iweze kuwa fursa. Barabara mimi naitumia kama fursa. Mwingine anaweza kawa analalamika, lakini mimi naweza nikawa na machungu zaidi kwa sababu mimi nina vyombo vya usafiri. Nikipita barabara hii inanisaidia mimi kwenda kwenye shughuli zangu ni karibu kuliko kuzunguka. Kwa hiyo mimi moja kwa moja ni muhanga. Ndugu zanguni, ninatamani barabara za ukitokea Mwabagaru tuweze kwenda Mwambu, tuweze kwenda Mlanda. Hivi vijiji vyetu vikiungana, tuna uwezo wa kufanya maendeleo yetu. Imwero tumeshasema, natamani barabara za Imwero ziungane na Nyamigota, ziungane na kata kule nani lile daraja la Kwesule kule ambalo limekuwa ni changamoto. Hilo tayari tumeshapeleka watu wa TARURA wanalifanyia kazi. Kwa hiyo kwenye swala la miundombinu, ndugu zanguni, tuendelee kuombeana. Na kwenye swala la maji, ninafikiri karibu vijiji vyote feasibility study imeshafanyika ya vile visima vya muda mfupi. Baadhi ya vijiji tayari, lakini kuna vijiji vingine bado. Tuendelee kuombeana, tuendelee kumwomba mbunge, tuendelee kumwombea. Na ninashukuru sana kwa sababu hata mbunge hamjamwangusha. Viko visima vingine ambavyo vinatakiwa viingie kwenye utekelezaji. Lakini bado tuna mradi mkubwa wa maji wa karibu bilioni 58 ambao tayari fedha imeshatoka. Nafikiri vitongoji vya mjini mna taarifa na mmeshapewa ni namna gani mnaweza mkazitandaza hizi kopo. Lakini lengo ni kutandaza maji kwenye vijiji vyangu vyote ambavyo tayari vipo na tayari viko kwenye mpango. Kwa hiyo swala la maji, ndugu zanguni, tuendelee kuombeana. Lakini kama diwani wenu nimepambana sana. Halafu kama diwani wenu kwenye kuingia kwenye uongozi, jamani, nilikuta hii kata ya Buseresere ilishauzwa kutoka kwenye nafasi za 23, kata zinazotengeneza halmashauri ya wilaya Chato ziko 23, na kata yetu kwenye maendeleo ilikuwa ni ya 23, 23, 22. Lakini leo tukipimwa ni kata ambayo inashika nafasi ya tatu tukiongozwa na kata ya Makurugusi kutokana na vyanzo vyake. Ndugu zanguni, kwenye chama nahitaji mniunge mkono, hususan kwenye vyanzo vya mapato. Nimejaribu kubuni vyanzo vya mapato, lakini inakuwa ni changamoto sana. Diwani peke yake inafikia hatua hawezi.
Lazima tushikamane katika kuijenga hii kata ya Buseresere, na haya mambo yanawezekana. Ndugu zangu, ni lazima pia tufungue ajira, tufungue maeneo kwa ajili ya kukuza uchumi. Tunatarajia kuboresha, kuna vijana wetu wanatamani ajira, tutaendelea kupambana na wao wapate ajira. Lakini ndugu zangu, nitaendelea kuimarisha ulinzi na usalama. Buseresere lilikuwa ni chaka la wezi, mlikuwa hamwezi kulala kwa kile mnachokivuna. Tutaendelea kupambana, nitaendelea kuwaheshimu mabalozi kwa sababu ulinzi unaanzia kwa mabalozi. Kwa mabalozi, mkawe mabalozi wazuri kule chini, kwa sababu uongozi wangu ninatamani uanzie kwa mabalozi kule chini, kwa sababu ndio mnaowajua watu. Pale mtakapokwama, ndugu zangu, tushirikiane. Lakini yako mengi ambayo tutaendelea kuyafanya, ikiwa ni pamoja na kukamilisha hili jengo. Ni bwalo la form 5 na form 6. Tunayo mabweni mawili pale, na mimi kama diwani nilianzisha bweni jingine la binti kujifungulia pale, halijakamilika, lakini ninatamani walau wanafunzi wanaotoka kwenye maeneo yetu, hizi shule mbili, sekondari ya Buseresere na sekondari ya Mlanda, walau form 5 na form 6 waweze kusomea hapo. Haya mambo yanawezekana. Tayari tumeshapata zaidi ya milioni 300, na hili jengo mlilokaa ndani ni miongoni mwa fedha ambazo nimezitafuta. Hizi fedha hazijatoka halmashauri. Lakini pia kwenye mambo ya afya, ndugu zanguni, tunaongozwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kila kijiji kiwe na zahanati. Ninajua tuko kwenye hatua mbalimbali za zahanati, lakini hii miaka mitano basi tuhakikishe kwamba tumeboresha zahanati hizi, wazee waweze kutibiwa bure, mama na mtoto waweze kutibiwa, kwa sababu ndio sera ya serikali inavyosema. Imeongeza kiwango cha fedha kutoka bilioni 31 mpaka zaidi ya bilioni 250. Hatuwezi tukanufaika na hizi fedha kama kule chini hatuna zahanati. Madawa yako store, lakini tunayafikishaje kule chini? Kwa hiyo diwani anaposhika fito 5, basi ningependa na wananchi wa kawaida tuweze kushika fito 1, tumalizie hizi zahanati. Tunacho kituo cha afya. Ndugu zangu, nilitarajia mpaka kuja kumaliza uchaguzi huu wa 2020 tuwe tumeshamaliza hospitali yetu ambayo itakuwa na uwezo wa kufanya na operation ndogo.